Pale siku ile cause ulionekana kufurahia na muonekano wa tuzo and everything. Kwanza tuzo umezionaje na ile moment siku ile wakati unakabidhiwa tuzo zako ilikuwaje?
It was a nice moment 'cause it was legendary actually, kwa sababu ukiangalia tuzo tumesubiri muda mrefu actually, which sio kitu ambacho nili expect.
Yeah. Yeah.
Yeah, but at the end of the day, shout kwa Seven kwa sababu wamefanya and TMA inaweza kasema wamefanya tuzo zimekuja nzuri, muonekano, ukiangalia pia branding yake, majina, names walivyoziweka na nini, ilikuwa kitu kizuri and nimependa kwa sababu kuna heshima fulani imetengeneza pia kwamba kuna moment ilitokea tumepata tuzo lakini zimechelewa kuja, zimeletwa lakini katika mfumo wa kutuheshimisha na nini, na cabinet zima ilikuwepo pale, but I love the fact kwamba tuzo ni nzuri na zina muonekano mzuri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unasema kwa zaidi ya asilimia 90 umekuwa ukitoa hit kwa miaka zaidi ya 4 mfululizo kwenye game ya Bongo Flava, na hiyo ni kitu poa sana, ni kitu fresh sana, na hiyo labda ndo inaweza ikawa inachangia kuona jina la Zombie pale likitajwa na kuchukua tuzo. Upande wa kwenda global umekaaje? Cause kwa muda mrefu sana ulikuwa unatuambia kwamba kuna production ambazo zitakuwa international, lakini pia kuna album ambayo inakuja, lakini imekaa muda mrefu sana.
Yeah, naweza nikasema mimi asilimia, sidhani kama kuna nyimbo ambayo inafanya kazi inafanya vizuri international. I'm not part of it. Like almost since I came up in a game, nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri international hadi sasa hivi ukitaja nyimbo international za Tanzania ambazo zinafanya vizuri out of like mipaka yetu East Africa na nje, ni zote ambazo nimefanya mimi.
Ya, mimi nazungumzia kufanya kazi na wasanii wa nje yeah.
Otherwise wasanii wa nje, yeah. Ujue kutoa nyimbo wasanii inatokana na wao wana plan nini, na nyimbo mnaweza mkafanya leo lakini katoka mwakani katoka, so mimi nasubiria plani zao na wao kutoka, lakini at the end of the day tunafanya kazi nyingi na nyingi zinakuja tu, watu wawe tu tayari cause muziki hauna boundaries, naweza nikasema unaweza ukafanya leo ukatoka mwaka kesho kutwa na bado ukawa muziki mzuri.
Okay. So talking about kuwa na kazi nyingi ambazo zinafanya vizuri duniani, hebu tuende straight kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma ya Power ambao ni ya Mbosso, ambao wewe ukiwa kama producer, maybe unaweza ukatuelezea kwa upande wako, kwa sababu kuna moment, I mean, studio session nyingi. Nataka kutuanzia hapo kwanza kwenye studio session, kile ambacho kilikuwa kinaongelea sasa hivi imekuwa ni kitu kikubwa, imeleta taharuki, majibishano ya hapa na pale kwa upande wa Diamond pamoja na Mbosso. Nataka kusikia kwako as a producer, wakati inatengenezwa ile ngoma, moment ilikuwaje? Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika wakati mnatengeneza ile ngoma?
Ile nyimbo imefanyika, it was all love as always, as a session as always, because at the end of the day Mbosso na Diamond, their family, they've been working for years now, so it was not like tunafanya nyimbo kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya jambo fulani.
Yeah.
Ndio inavyokuwaga session. That's why naona kulikuwa na love, ndio maana nyimbo ikatoka kali. Kungekuwa na chuki, nadhani hivi vitu vyote visingekuwepo.
Okay. But sasa hivi imeenda kuwa mbali, I mean imeenda mbali zaidi. Naweza nikasema labda inaenda kuwa mbaya zaidi kulingana na kile ambacho tunaona kinaendelea sasa hivi. Dakika kadhaa zilizopita Diamond ameposti, ameandika vitu vingi sana. I think kwa mara ya kwanza pia ameweza kuelezea kuhusiana na yeye ambavyo aliweza kushiriki kwenye ngoma ya Power. Wewe ndo producer wa hii ngoma. Katika kipindi ambacho walikuwa wanatengeneza hiyo ngoma, wewe unasema ulikuwa unaona ni love na unaamini kwamba ni love na ndio maana ngoma ikafanyika vile ambavyo imeweza kufanyika. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, wewe kwa upande wako unakizungumzaje ukiwa kama producer ambaye ulikuwa unaamini kabisa ilikuwa inafanyika kila kitu for love?
I mean, I don't like it at all, and I don't like it and siwezi kuhesitate cause muziki ni muziki tu. Me, I don't like kuona familia inafarakana, watu wanagombana.
Yeah.
Me, I love to see people happy. I love to see people making music, kufanya watu wajisikie amani, wajisikie furaha.
Yeah.
So hivi vitu vinatokea ni misunderstanding ambazo zipo kibinadamu, zinatokea na kibinadamu zinakuwepo.
Yeah.
So at the end of the day sisi tunaweza kusema mimi sipendi kuona hiki kitu ambacho kinatokea kinaendelea cause Diamond is my brother, Mbosso is my brother, so ni watu ambao nafanya nao kazi wote, ni watu ambao wote tukaa tunafanya kazi tumefanya for love, wote tumefanya vizuri.
Kinaendelea sasa hivi, yeah.
Sidhani kama kuna mtu alikuwa na intention mbaya na hii nyimbo, alikuwa na lengo baya kufanya hii nyimbo isifike sehemu. Ndio maana kati tunafanya tulishirikiana wote kwa pamoja. So hivi vitu vimetokea kutokana na watu kati nini, kila mtu anataka kuongea kwenye vitu vyake. Kuna baadhi ya watu wanaingiza maneno, wanasema hivi na hivi. So me, I don't like it. Me, I love to see watu wakiwa kwenye amani. And And mi sidhani kama Diamond na Mbosso wanachukiana eti, no.
Yeah.
There's nothing like that. It's just misunderstanding ambazo zimetokea.
Yeah.
Yeah.
Ulipata labda nafasi ya kuongea na mmoja mmoja katika kipindi cha hivi karibuni, labda kuongea na Diamond, sasa kuongea na Mbosso?
Ah, no, mi huwa sipendagi mimi napenda mi huwa kwenye kipindi kama cha saizi huwezi kuongea na kila mmoja cause kila saizi kuna maneno mengi, yani unajua kuna maneno mengi huku na huku, huku na huku, kuna so unatakiwa ukae usikilizie kwanza vitu vitulie, kila mtu settle down, then kila kitu kiwe sawa. Lakini apart from that, wasanii huwa wanashiriki kwenye nyimbo kushirikiana studio ni kitu ambacho kinatokea sana.
It's a normal thing.
Mimi naweza nikasema kwa mfano kwa upande wa Diamond, Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye, sio Diamond, wasanii wengi naweza nikasema wanashiriki kwenye nyimbo za watu wengi sana. Yaani mimi nikianza kutaja like zile secret za studio, like what happened in the studio, watu wengi watakuwa wanashangaa like, hey, kumbe hiki kilifanywa na huyu, kumbe hiki kilifanywa na huyu, kumbe kilifanywa na huyu. Na sometimes perspective za watu zinakuwa tofauti sana, especially kwa wasanii fulani. Kuna baadhi ya wasanii watu wanahisi kama wanaandikiwa, kumbe wanaandika wenyewe ndo wanaandikia watu. Kuna baadhi ya wasanii watu wanajua wanaandika, kumbe wanafanya hivi, kuna wengine hivi. So music is all about wasanii kushirikiana. Mi naona wanashirikiana walikuwa, yani kwa mfano msanii huyu na msanii kushirikiana kufanya kitu kizuri ni jambo jema. Sidhani kama mpaka wamefikia stage wamekaa studio wameshirikiana, maanake wote wana aim moja kwamba tutengeneze kitu kizuri kiwe yeah.
Na Kikalia. Labda unaweza ukashare na sisi hii Power wakati inatengenezwa ilikuwa ni kipindi ambacho yupo WCB au ameshatoka WCB?
Yeah.
Because wewe ni watu ambao unaongea nao, unafahamu taarifa za ndani.
But that time I don't know, siwezi kukumbuka zaidi, lakini ilikuwa tayari nadhani.
Mkwanja labda katika spreadsheet baadaye mapato yakiingia.
Yeah, ina depend, lakini kwa mfano kama kwa Diamond na Mbosso, sidhani kama Diamond anaweza ka claim kwamba anataka mapato, no. Alifanya for love. Yeah, it was all for love. Yani ilikuwa sio tunafanya hiki kwa sababu baadaye, no, ilikuwa it was just for love.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama sana, si ndio eh?
Oh yes. S2KIZZY, tukiachana na story ya Mbosso na Diamond.